Nassoro, Yanga vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Uko vizuri kabisa.
Kaifa Ya, nipo vizuri.
Ndugu yangu bwana, wanasema wamepiga mashabiki, wamepiga wanawake, bado kiumeni. Kipigo kinakuja.
Labda nikuambie kitu kimoja. Miaka yote hapa ndo kwenye furaha yao. Hapa ndo kwenye furaha yao, ila ikishatoka hapa hawana tena furaha. Kwa hiyo waache, muda wa kufurahi wao umefika. Kama muda wa kufurahi wao, waje wafurahi. Kweli timu yetu ya wanawake jana imepoteza mchezo wa goli 2-0. Hili ni swala la kawaida, ni swala la mechi. Sawa. Mechi washapoteza, warudi wakajipange. Wasiwe na mashaka kwa timu jinsi ilivyo mwaka huu. Kama tunaenda kujipanga vizuri, tunawapa sapoti. Sawa. Timu ya Yanga inaenda kuwa bingwa ya wanawake.
Mbele ya mifupa migumu kuna JKT Tanzania ambao wanasumbua sana kule, lakini pia kuna Simba Queens ambao jana wamewalaza na viatu.
Labda nikwambie tena na kurudia tena, kama timu ile ya Yanga niliyoiona mimi, tutaisapoti hali juu na chini. Sawa, ile inaenda kuwa bingwa. Ina quality player ya wachezaji. Jana kuna sehemu tu timu ya wanawake imechemka. Si ushaelewa? Hila hatuwezi kuongea kwenye media. Wenyewe kwa wenyewe kama watu wa Yanga tutaenda kuambiana wapi imechemka. Hapo pili, ukisikia Simba yoyote anakuambia tumewafunga mashabiki, tumefunga timu ya wanawake, bado wanaume, mcheke kidogo.
Piga kiumeni. Kwa nini achekwe sasa? Huku amewapiga kweli.
Mwaka jana walitufunga sisi Kizimkazi. Unakumbuka? Waliwafunga wanawake wetu, sawa? Tulivyokuja na sisi wanaume
Walikalia kutikavu.
walichukua chuma mbili. Kwa hiyo hapa ndio Simba wanapofurahi. Na mimi niwaombe watu wa Yanga, Simba furaha yao ipo huku kwa wanawake. Ndio wamewekeza nguvu mno kubwa na ndio wanajipanga sana kuliko hata timu ya wanaume. Kwa hiyo mimi nawaomba watu wa Yanga, na sisi sasa hivi inachotakiwa tupeleke nguvu sana upande wa wanawake.
Yaani nguvu nahamishia upande wa wanawake.
Ipelekwe sana nguvu huku. Kwa sababu kama tukiwakamata huku na huku, Simba hawezi kupumua.
Lakini kwa sasa bado wanapumua.
Hakuna shabiki asiyosikia maumivu kama wa Simba. Si wangu wamefungwa mara 6 lakini bado wanaongea. Utakuwajua watu sio wana roho gani sijui. Hata mimi nakuja kuwashangaa mashabiki wa Simba sio wana roho gani. Unajua shabiki wa Simba ana roho ngumu sana. Yaani shabiki wa Simba roho ngumu kamshinda hata paka. Yaani kapigwa mara 6 lakini ukikutana naye bado anabisha. Kwa hiyo ndio mifumo walijitengenezea. Kwa hiyo sisi hata tuwashangai mashabiki wa Simba. Ila muda na saa ukifika, she wangu tumekuambia Simba iwe mvua iwe masika ni lazima afungwe mara 10. Kashafungwa mara 6 bado mara 4. Hii nyinyi wekeni na hizi clip wekeni, mtakuja kuona. Wakifanya masiala mwaka huu itafika mara 9.
Nassoro, Yanga lakini wanadai kwamba ni dalili njema kuelekea kwenye mchezo wao wa dabi wa mwezi wa tatu dhidi ya Young Africans. Kulingana na hiki ambacho kinatokea, brand ya Simba inazidi kung'aa mbele ya Young Africans, hata kama ni mashabiki, hata kama ni kombe la kuku.
Sawa, waendelee kung'aa, ila sisi tunawasubiri. Ila sisi tunawasubiri waendelee kung'aa. Si unajua tuogope kung'aa kwa mtu. She wangu, wachezaji wanaenda kutambulishwa dirisha dogo hili. Sidhani kama wataleta timu.
Yaani wakimbie.
Sidhani kama wataleta timu. Nadhani leo atatambulishwa mchezaji.
Yaani anatambulishwa kabla hata ya dirisha lenyewe.
Leo Yanga watatambulisha mchezaji. Kwa sababu kama sasa unaenda kwenye peji ya Yanga, tayari ushawekewa ujumbe kaa tayari. Vyuma vinaanza. Wale wanaotambulisha vyuma watakwenda nao Mapinduzi. Mitambo inaenda kutestiwa Mapinduzi.
Nassoro, Okello naye yumo ndani.
Muda sana wakati.
Maurice Abraham naye pia.
Kama Mungu anapenda.
Kuelekea Subiri mapenzi ya Mungu.
Ikimpendeza Mungu. Subiri mapenzi ya Mungu. Kila Mungu mbele. Sisi tunaomba mashabiki waweke mabando sasa kwenye simu. Mashabiki wa Yanga waweke mabando kwenye simu. Vitu masuala kwenda kutambulisha tayari. Fungua hapo Yanga kama hujafungua. Na kama hujalipia, lipia hapo ya Yanga. Sio? Na ni leo utaenda kutambulisha moja. Watu kutambulisha, na nimemsikia msemaji peji yake akisema sisi tucheshi, weka niweke, weka niweke. Haraka haraka Kombe la Mapinduzi.
Nasoro Yanga, ukimya wekundu wa Msimbazi kwenye hili dirisha dogo, wewe haukupi uoga?
Mimi najua tajiri kanuna mpaka ndio maana wapo kimya.
Tajiri kanuna tena
Tajiri labda simu awashe jana na leo, lakini tajiri simu alizima.
kwamba fedha hakuna Nasoro.
Ndio ninachokuambia. Na hakuna viongozi wanaishi kwa roho juu, wanaishi wakiwa huruma kama viongozi. Viongozi wa Simba wanaishi katika mazingira magumu mno. Shehu, nafikia viongozi wa Simba hawajaongea tajiri yao, inafika wiki mbili mpaka wiki tatu. Tajiri anazima simu. Ila watafanyaje? Wana tajiri mwingine ina lilako na la juu. Hiyo wanatafuta sehemu ya kufurahia. Sasa hivi mfikia hata rafiki yangu kujichora baada ya mechi ya Simba choli. Anaona aibu, anajua wapi.
Lakini wao wanasema Simba mwenda pole ndio anakula nyama.
Simba mwenda pole alikuwa zamani, lakini sasa hivi Simba kibisa. Simba kibisa unalijua, unataka kulitia mkono mdomoni na lisingate. Na kukwambia shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Ya ipi huku nyingine wameshaficha kasa.
Sasa mashabiki wa wamefunga Yanga. Kaifunga Yanga pakoni pata mbone.
Wanasema brand ni ile ile. Brand ni ile ile.
Si tupo mwezi wa tatu karibu. Tuone. Si mwezi wa tatu upo karibu hapa. Utasikia mara saba. Alafu uzuri wake sasa unaona jana mafungo wanawake. Unaona Mungu ondoke. Sasa subiri fungue sasa. Utasikia sawa. Bado mara 4. Simba kufungwa na Yanga bado mara 4. Labda viongozi wa Simba kumfuata engineer sasa.
Wanachosema kwamba mnasubiri wawafanyie scouting, hapo nyie ndio muangalie wachezaji.
Tumeshafanya tayari kwa eneo scout Yanga ameenda kuchukua. Shida Simba wachezaji sehemu moja. Simba wakimwona mchezaji mpaka akakae kikao cha harusi. Yaani wakakutana watu 50. Na kati ya takiwa akimwona engineer tukasainishwa. Huko akakae watu 50, sio atafutwe babake Mo, atafutwe Mo, atafuta dada yake Mo Fatuma. Ile timu ya Wahindi. Ukimwona mtu mweusi Simba sawa sawa kama mtu Simba timu ya Wahindi. Timu yenyewe Wahindi upande unaona wanapokezana kwa ndugu tu wanapokezana.
Lakini Simba yake yuko pale Murtaza Mangungu mwenyekiti wa wanachama
Mtazama Mungu. Sasa kama angeweza kuzima mkutano. Mimi kwanza namsifia sana Mangungu. Na Mangungu ndio kutoka sehemu moja. Mimi ndio Kilwa Kipatimu, akamuuliza Mangungu katoka wapi? Na Kipatimu atoka. Mimi nakwambia Mangungu ndio anapiga kelele. Uchaguzi unakuja, Mangungu chukua fomu anakuja.
ni kipimo kuelekea Kibaha.
Kipatimu Kibata wapi huko ndo wanatoka watoto wa mjini.
Huko ndo watoto wa town.
Watoto wa town wanatoka.
Kina Mangungu.
Mtu wa kwanza kutoka mjini kule anaitwa Kingunge Ngoma Lumwiru ndani ya nchi wakamjua. Leo hii Simba wanamjua Mangungu nani?
Watoto wa mjini wanatokea lini?
Watoto wa mjini lazima watoke kule.
Na wewe unajivunia Mangungu.
Najivunia Mangungu, si matumbi mwenzako. Usijivunie matumbi mwenzako kama na watu na watu wanaelewa. Mimi kwa big Mangungu isiishe mpaka iishe. Na mnapiga kelele kama ya gani? Natulia tu wanakaa sawa. Asanteni sana.